Sasa what challenges ni gani katika hii safari tangu ulipoanza? Maanake najua pale mwanzo kulikuwa na challenges fulani, na hata sasa hivi maanake najua hakuna kile kitu ambacho kinakosa challenge. Challenges ni zipi katika safari hii ya muziki?
Kwanza challenge ni nyingi sana, ambayo hata nikisema nizihesabu ni nyingi sana.
Aha.
Niseme tu kuziorodhesha siwezi kuziorodhesha, ila challenge ni nyingi sana, zaidi ya sana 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 sana. Adui huwa hanyamazi unapoamua kufanya jambo la Mungu, yeye huwa hanyamazi kwa sababu anatambua umuhimu wa huduma hii. Kwa lazima kupe challenge nyingi ili uweze kuwa disappointed, uweze kurudi nyuma. Ni kawaida yake adui anafanya hivyo. Kwa mojawapo ni nikisema hata mbili, mojawapo ni kwamba unajua jamii wakati unaanza ni vigumu sana kukuelewa kiwepesi.
Naam.
Sio rahisi sana, lakini si jamii tu, hata wale ambao mko katika usanii mmoja au tuseme utumishi mmoja, huwa asilimia kubwa mwanadamu ana kawaida, tuseme ana wivu wa kimungu mwanadamu yeyote yule. Unaona? Japo tukimwacha Mungu mwenyewe, maana wivu anasema ni kwa yeye mwenyewe anataka yeye, lakini pia kwa sababu tayari Mungu amemwekea kitu mwanadamu ambacho kinafanana cha kimungu. Kwa hiyo unapokuja wewe mgeni sasa, kwa sababu tayari automatically ndani yake hakuna anayetaka kushuka chini, huwa hapendi mtu mwingine asogee. Kwa ilifika hatua walisema wengine kwamba sidhani kama atafika mbali. Hii nyimbo aliyofanya ililawama, alibahatisha.
Aha, sema kwamba yeye alibahatisha tu.
Kwa hiyo unajikuta kama inaumiza wanapokujaje, lakini pia kwa sababu wewe unajitambua umeitwa kwa ajili ya kusudi fulani, unavumilia.
Aha.
Lakini challenge ni nyingi sana sana sana. Unajua inafika sehemu hata katika kuperform unaenda mahala unajikuta kwamba wewe unaweka haupewi kipaumbele, ni kwa sababu tu ya ndio unaanza
Naam. Wanasema kwamba yani wewe ni unaomba nafasi tu na unaing'ang'ania kabisa ndio upewe.
na unaomba. Aha. Lakini tuseme tu kwamba changamoto zipo nyingi sana katika kazi ya Mungu, ambazo nikisema niziweke wazi saa zingine nimesema tu hazina sababu, ni kwa sababu watu wanaelewa adui yupo kwa ajili gani, kuhakikisha kwamba anazimisha ndoto ya uimbaji.
Aha. Unajua wasanii wengi wakati ambapo anaanza, akianza kupiga gospel, aanze kukutana na changamoto, anasema ni kama Mungu hataki nifanye gospel.
Mungu amekataa nifanye kazi.
Mungu amekataa nifanye gospel.
Au wakati mwingine unapewa challenge, hizo changamoto zinakuwepo ili kukupa nguvu, ili Mungu kukupima uvumilivu wako umekaije.
Ehe.
Kwa sio kila changamoto inayokuja mbele yako ipo kwa ajili ya kuku let down. Ipo tu kwa ajili ya kufanya uwe na nguvu ya kustahimili, ili hata utakapofika sasa kwenye nafasi yako hiyo kubwa, unajua vitu vingi umevipitia, ni rahisi kwako kupambana navyo.
Yes. Wow.
Naam.